Sifa za dereva huwa nawaambia ziko tano tu, hata usome duniani kwapi, sifa zako ziko tano tu. Sifa ya dereva bora, cha kwanza ni dereva anayeweza kutambua hatari zote zinazomzunguka. Hatari pamoja na watumiaji wenzako wote hao ni hatari kwako, wanaweza kusababisha ajali. Sawa? Mashimo, unaona, ukungu, giza, utelezi, vyote hivyo ni vitu ambavyo ni hatari kwako. Mifugo, unaona. Lakini cha pili, lazima dereva awe mvumilivu barabarani, kwamba unamwona kuku hapo na watoto wake vifaranga vyake hapo, wewe unaamua kumkanyaga tu kwa sababu ni kuku. Unakosa uvumilivu wa ndege huyo aweze kuvuka, kisha uendelee na safari. Sasa matokeo yake hata binadamu sasa na wenyewe tunashindwa kusimama, nao tunawagonga kwenye nini? Kwenye vivuko vyao, kitu ambacho sio. Lakini sifa ya tatu ni umakini. Bodaboda sasa hivi ama bajaji, tunashuhudia mtu anaongea na simu huku anaendesha pikipiki. Amepanda pikipiki anaongea na abiria yuko nyuma anaongea tu, anachat tena mpaka anaandika na message, yuko kwenye pikipiki, jambo ambalo tunalikataa. Ni lazima mheshimu abiria, lazima uheshimu watumiaji wengine wa barabara. Kama huna umakini, huwezi ukawa dereva bora. Utafanya leo utabahatika, lakini kesho itakutokea, utagongwa, utagonga ama utagongwa. Nahitaji umakini barabarani. Lakini namba nne ni lazima dereva awe anajiamini. Tena namba tano hiyo, si ndio? Sababu tumesema utambuzi, umakini, uvumilivu, sawa? Nne hiyo, si ndio? Tunaongelea habari ya nini? Ya kujiamini, sawa? Dereva lazima tujiamini, sawa? Mahali popote unapoendesha jiamini. Kujiamini sio kupigana. Kujiamini sio kuendesha kwa kukiuka sheria. Kujiamini ni kutenda vitendo vyako kwa usahihi, kwamba ni namna gani wewe unaweza ukazingatia sheria, sawa? Kuzitii sheria zile na kuzielewa vizuri, ndipo pale ambapo vitendo vyako utavifanya kwa kujiamini, kwa sababu una uhakika na unachokifanya, sawa? Lakini mwisho tano ni uwajibikaji. Unawajibika namna gani wewe unapotumia chombo cha moto, sawa? Tunapotumia barabara ni lazima tujue kwamba wewe nawe unatakiwa utimize wajibu wako. Mara nyingi mwingine anaweza akakurupuka tu hapa na pikipiki, anaondoka na abiria, anaenda, anafika mahali, kumbe hata pikipiki yake mafuta haina, yanakata. Sasa abiria amekuja kwa malengo, nataka niwahi, labda alikuwa na wahi stendi, tayari umemchelewesha, unaanza mafuta, na hapo umeshachukua na hela yake. Sasa hayo makosa sio mazuri. Ndio maana nasema lazima tuwajibike, kwamba muda wote kagua pikipiki yako, isome, uijue kwamba lita moja ninapoendesha nitatembea kilomita ngapi? Lita 2, si ndio? Chombo chako kikague, kiko kizuri, hakina shida. Kwa hiyo hayo yote tukiyafata, naamini muda wote mtakuwa madereva wazuri na mtakuwa madereva bora barabarani. Sawa ndugu zangu?